Refresh.
It's another Fresh Friday on Refresh ya Wasafi TV na tupo na S2KIZ, moja kati ya maproducer wakali sana hapa Bongo na wanafanya poa sana, wametengeneza hit songs kibao. Speaking of Turner, pia kwake Country Boy, lakini pia kuna Tetema, kuna Pochi Nene, kuna ngoma kibao ambazo S2KIZ amezitengeneza. And yesterday ilikuwa ni birthday ya S2KIZ, right? Alikuwa anatimiza miaka yake kadhaa ya kuishi hapa duniani. And happy birthday once again. Lakini sasa kupitia Block 89 ya 88.9 Wasafi FM, S2KIZ alipata nafasi ya kwenda pale ili kuweza kufanya interviews, na moja kati ya surprise kubwa sana ambazo alifanyiwa ukiachana na zile za kukata keki na stuff like that ni baada ya msanii Rayvanny kuibuka studio na kumfanyia surprises na mifuko kibao ya mabrand kibao ya nguo, and it was such a great surprise. Lakini surprise nyingine kubwa aliyomfanyia ambayo ime break headlines siku nzima ya leo ni kuhusiana na kumnunulia gari aina ya Toyota Mark X ambayo alimletea akiwa kwenye interview ya Block 89 ya Wasafi FM. Now we have S2KIZ leo kwenye Refresh. Obviously hatuwezi kuachia hii story kapita hivi hivi bila kupiga naye story mbili tatu, but first we want to know, how do you feel, eh? New ride in town na nini?
Ilikuwa sikutegemea kwanza, ni kitu ambacho sikutegemea, yani kwamba kweli kitu hiki kimetokea, unajua. Kwa hiyo nilichukulia kama ni kitu fulani ambacho yani sikuamini kwanza, unajua mpaka mtu anakupa sikuamini. Alafu ni surprise ambayo sikuitegemea. Unajua sio gari tu, kuwepo kwa Rayvanny pale nilishangaa sana. Sasa alivyokuja tena na mizigo ile, unajua, na zawadi kama gari, yani I was so excited. Yani hadi leo nimekaa bado nahisi da na lile wenge lile, unajua.
Tukio kama hilo kutokea la wewe kupata gari, kuletewa surprise kama hivyo, inakufundisha nini?
Inanionyesha kwamba kumbe ninachokifanya watu wanakiona na wana appreciate kitu ambacho nakifanya. Na watu kumbe watu wananichukulia kama familia kama nini. Ujue mtu unaweza ukachukulia kama ni mshikaji tu, lakini kuna watu wanakuchukulia more than friend. Hata kama wengine hawajakupa zawadi, lakini inaonyesha kwamba kumbe mimi naishi na watu vizuri, watu wana show love kwangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Na aside from Rayvanny, labda kuna zawadi gani nyingine kubwa ambayo ushawahi kupatiwa na msanii mwingine yoyote?
Zipo zawadi za kawaida ambazo ni surprise ambazo tunapewa na ndugu zangu, sometimes washikaji zangu ya wasanii wengine, lakini hii imekuwa kubwa sana. Yaani ni zaidi ya surprise, unajua.
Na kupitia Instagram page ya S2KIZ, by the way, kuna post ameweka pale yenye caption ambayo ni ujumbe kwa Rayvanny, na nikusomee kwa haraka haraka. Ameandika kwamba "I don't know what to say, my brother", akamtag Rayvanny pale, akasema moja kati ya kitu ambacho Mungu kanibariki ni kuwa na mtu kama wewe katika career yangu ya muziki na maisha yangu kwa ujumla. Mungu akupe maisha marefu zaidi, uzidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Hii ni kubwa sana kwangu na ni kitu ambacho sikuwahi kuwaza kama kitatokea. Shukran sana my G, maneno ni mengi sana na siwezi kuyamaliza. God bless you my blood, my family. Akamtag tena pale Rayvanny, alafu akamalizia kwa kuandika "I love you bro." Okay? #NoHomo. Okay, hiyo ni ujumbe ambao umemwandikia Rayvanny on Instagram, right? Sasa hapa live unaonekana on camera, una ujumbe gani ambao, una kitu gani ambacho unatamani sana umwambie Rayvanny?
I love you bro, you're the best bro, God bless you, you're more than family. Siwezi kusema vitu vingi kwa sababu nimeshamwambia vitu vingi mpaka saizi tunavyoongea. Kwa hiyo yeye anajua nini mimi na feel kwenye moyo wangu saizi.
Tunaona watu wengi wana name magari yao, wanayapa majina. Gari lako umelipa jina gani? Au una plan yoyote labda ya kuipiga chata, labda chata ya Rayvanny pale? I'm just kidding. Lakini ni jina gani ambao umeipa gari lako? Au una plan yoyote ya hiyo?
Aiga ishapewa jina, watu wengine watu wanaita Tetema. Kwa hiyo sina mpango wa kuweka sticker, lakini nadhani yenyewe inajijulisha kwamba this car come from this. Unajua kwa nje ni kitu ambacho kama Marekani watu wanafanya vitu hivi kwamba producer ngoma hii bwana ilinipa hiki. Kwa hiyo ni moja ya kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yangu kwamba kulikuwa na nyimbo nilifanya inaitwa hivi, msanii akashow love akanipa gari. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Nadhani hiki kitu hakijaifanyika Bongo kwa maproducer. Yeah, sidhani. Sidhani kama watu wamewahi pewa, basi kama walipewa ni kisirisiri, it's all good, lakini sijawahi ona ile kwamba yeah.
Refresh.